Takriban miezi 5 iliyopita, Anne Kingasunye Musekenya aliuawa na kundi la wanawake wapatao 30 katika eneo la Olulunga, kaunti ya Narok. Juhudi zetu za kutafuta jawabu linaanzia hapa.
Na hiyo ni kinyume na sheria.
Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa Oktoba mwaka uliopita ambapo kundi hilo linasemekana kumvamia mwenda zake mwendo wa saa 10 asubuhi, kumfunga miguu na mikono na kisha kumpeleka katika msitu uliokuwa karibu na kumpiga kinyama kabla ya kumrudisha kwake nyumbani. Kiini haswa ya kufanya hili inatumiwa kwa mwenda zake alikuwa akimnyanyasa mmewe, madai ambayo dada yake Noki Pakatimo anayakana.
Tukakuja kuambiwa sisi the following kama familia, dada yenu ameaga na ni watu ndio walitoa maisha yake, na ndio tunalia basi maisha ya dada yetu ilitolewa tu kama ya kuku.
Naserian Ngeti ambaye ni mpwa wake na ambaye pia yuko katika mstari wa mbele kutafuta haki, anasikitika ni vipi mpaka sasa wote waliohusika hawajatiwa mbaroni licha ya kudaiwa kutembea mchana katikati mwa jiji la Olulunga katika kaunti ya Narok.
The perpetrators wako free pale nje, the DCIO na investigating officer, mko na majina ya hawa mama, mnajua kwenye wanaishi. Cha kushangaza ni mbona hamjashika hawa mama?
Nyayo zilituelekeza katika kituo cha polisi cha Olulunga na kutaka kujua mengi zaidi, na hapa tunapatana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Narok Kusini, Isaac Omare.
Kuna witnesses walitusaidia tukapata majina na tukaweza kuwashika wamama wanne. Hawa wamama wanne walishikwa tarehe 19 mwezi wa 10 na wakapelekwa kotini.
Esther Toniok ni mama wa nyumba kumi na anadai kwamba uraibu wa kuwachapa wanawake katika eneo la Olulunga umekita mizizi.
Wazee alikuwa anapanishiwa kwa hiyo ukoo wa zamani, lakini hii hawakuchukua kwa right place. Yu angeambia wamama wakongwe na angesaidika na angejua jinsi ya kuokoa basi maisha ya Ngasunye ama kumchapa.
Washukiwa wanne tayari wametiwa mbaroni na kesi hiyo itasikizwa mnamo tarehe 14 mwezi huu wa Februari, huku shughuli ya kuwatafuta washukiwa wengine ikiendelea.
Na huku washukiwa zaidi ya mauaji ya Anne Kingasunye Musekenya wakiwa mafichoni, familia mwenda zake wameapa kutopumzika mpaka haki ipatikane. Letina Lemayan, runinga ya K24, Olulunga, kaunti ya Narok.